Halo, habari yako? Kuna kazi nataka nikupe. Kuna mwanaume alinipiga picha za utupu bila ridhaa yangu mimi mwenyewe, na mpaka sasa tunavyoongea ameshaanza kuisambaza sasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, na mimi nataka nikuagize ufanye kila njia tupate picha zake za utupu kama alivyofanya kwangu. Kuhusu pesa, hilo kwangu ondoa shaka kabisa yani. Kwenye simu hapo nitakutumia kama 200,000 iwe kianzio kwako. Halafu na hii kazi naomba iwe haraka iwezekanavyo. Nataka na yeye apate adhabu ya kukaa ndani na kukwepa aibu kama ninayoipata mimi kwa sasa hivi. Halafu fanya kila ufanyavyo, sitaki ajue chochote kama umetumwa. Na hisi tumeelewana vizuri. Get ready for revenge, Uchebe.
Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Nisaidie tafadhali, nisaidie, nisaidie ndugu yangu, nisaidie tafadhali.
Wewe dogo vipi? Mbona sikuelewi yani unaingia una shida nini kwani?
Ndugu yangu, katika harakati zangu za kutembea nikakutana na mdada. Nilipokutana na yule mdada nilikuwa na mzigo mfukoni ambao ni simu. Nikaamua nimuuzie. Tumemaliza biashara salama kabisa, kila kitu tumemaliza. Nikaamua kuondoka. Nimeondoka mara nasikia ananiita. Nikaamua nisimame nimsikize anasema nini. Eti anasema eti simu haioni alipoiweka kwenye mkoba. Wakati mimi kabisa nimemwona macho macho anaweka simu kwenye mkoba, eti anasema eti haioni. Anaanza kuniambia eti mimi mwizi, mimi jambazi, kibaka, tapeli. Nikasema dada vipi? Akaanza kuniambia eti hey, inspector, tuende naye kituoni. Mimi nikaamua nikimbie, nilivyosikia tu inspector, askari, nikaamua nikimbie. Baada ya kukimbia tu nimekimbizana naye, nikala chochoro.
Wewe Nono vipi? Mbona umesimama hapo?
Mimi sitaki kwenda ndani kwa sababu kuna mtu mbaya.
Mtu mbaya? Wewe umejuaje kama ndani kuna mtu mbaya? Wewe si umetoka sasa hivi kumsindikiza yule mdada ambaye simpendi, umeng'ang'aniza tumsindikize yule leo. Sasa hivi tunarudi, tupo hapa njiani, hata nyumbani hatujafika. Unasema tayari ushamuona mtu mbaya ndani.
Mimi macho yangu yanaona mbali kuliko wewe.
Baada ya kula chochoro nikapoteana naye. Nikakuta geti lenu ipo wazi, nikaamua niingie hapo ni stili ndugu yangu, ni stili. Alafu wewe si doctor?
Dokta anyoko. Hebu dogo nisikilize, sawa? Hivi unavyoniona hivi, mimi naweza nikawa daktari? Dogo tutoka unavuta bangi wewe, si ndio? Sikia, hebu ondoka.
Kaka, usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe si ndio uliotupokea jana hospitali, tulikuwa na mgonjwa na ukamhudumia. Unasemaje wewe sio daktari?
Dogo itakuwa umevurugwa wewe. Kwanza kaangalia karibu karibu. Mimi elimu yangu nimeishia form 4. Kwa unavyoniambia mimi kwa daktari, yani kwa unavyoniona mimi nafaa kwa daktari. Ningekuwa nina pacha kweli, ungesema labda pacha yangu ni daktari. Ila sisi tupo hao wawili. Nipo mimi na dada yangu.
Dada yangu sasa hivi yupo Zanzibar. Sijui unanielewa? Wa kwanza yeye dada yangu, wa pili mimi. Na hata hivyo humu ndani tunaishi watu wao wawili. Nipo mimi na shemeji yangu ambaye ameletwa jana, ni kaka wa mpenzi wangu. Kwa unavyoniambia masuala sijui ya mimi daktari, sijui jana nimekuhudumia, sijui ilikuwa kwa vipi, unakuwa unanichanganya. Dogo. Au wewe umetumwa wewe uje kuchora rada humu ndani utakuja kuiba nini na nini, si ndio?
Sawa mtoto mzuri, nimekuelewa kwamba wewe macho yako yanaona mbali. Ila naomba unisaidie kitu kimoja tu. Jana tuliongea na baba yako, alisema anakuja. Mpaka sasa hivi hajafika. Hivyo naomba uniangalizie yupo wapi.
Jana amkuongea na yeye, mliongea na mimi.
Hapo sasa naanza kukuelewa. Sasa nisikilize mtoto mzuri. Mimi naingia ndani nikakutana na huyo mtu mbaya. Wewe si unaogopa mtu mbaya? Endelea kukaa hapo hapo. Ukijisikia utakuja ndani, usipojisikia utaendelea kubaki hapa mpaka usiku.
Sawa, nenda, mimi utanikuta hapa nimekaa baada ya kufukuzwa.
Sawa.
Haya mbona kama mauzauza. Kwa hiyo jana tulivyomkuta pale mtu chini, tukamsaidia mimi na dada, tukampeleka mpaka hospitali na tukakutana na mtu anayefanana na wewe. Hivi naota ama nipo mbele ya muda?
Dogo, nisikilize, uwe mbele ya muda, uwe nyuma ya muda, uwe unaota, uwe hauoti, hainihusu. Na maanisha sepa. Viatu vyako unamwachia nani sasa? Na watu wengine sijui wamevurugwa, sijui wamerogwa. Kutoka kimbia kote kama ndo pakuja kuingilia ndani. Yaani bangi hizi. Serikali tu endelee kukataza bangi. Eti wewe daktari, mimi na udaktari gani? Shule je form 4 nimeishia.
Vipi? Umeshangaa kuniona eh? Ulizani nitawaachia mali zangu? Hilo sahau. Nisikilize wewe. Nimekuja kufunga nyumba yangu. Kwa hiyo sasa, ingia ndani, chukua kila kilicho cha kwako, alafu uondoke. Sitaki kukuona hapa. Na ukisubutu kwenda kituo cha polisi kuripoti, basi nitakuua kabla hujafika polisi.
Sasa mamdogo, sisi tutaenda wapi? Hatuna sehemu yoyote ya kwenda. Kama unavyojua katika huu mkoa ndugu yetu ni wewe na ba mdogo. Lakini toka awali ba mdogo alishatukataa. Sasa wewe ukitufukuza hapa, sisi tutaenda kuishi wapi? Bora sisi utuache tukae hapa. Hata kuwa vijakazi wako, sisi tutakuwa vijakazi wako.
Sihitaji kijakazi katika nyumba yangu. Hata hivyo, mimi sitokaa hapa. Kwa hiyo, ingia ndani, chukua kilicho cha kwako, ondoka. Maana na mpango wa kuiuza hii nyumba.
Unasemaje mamdogo? Kwa hiyo unataka kuuza nyumba ambayo aliyotuachia baba yetu? Hapana. Na uhakika kabisa safari hii kakangu akirudi atakuua.
Sidhani. Sina uhakika kuhusu hilo. Maana sidhani kama tunaishi mara mbili. Ila binti, Una dakika 5.
Unasemaje? Nipo nyumbani lakini kuna sehemu naenda. Hivi Rahma una akili kweli? Kwa unataka kutana na mimi hadi kaka yako nipige tena, si ndio? Kwa yale yote alionifanyia kaka yako, kwa unaona nani unachukulia hize hize kirahisi, si ndio? Kwa mimi nazalilika mtaani, yani napigwa mpaka sasa hivi kutoka nje ninaona aibu. Oh, kapigwa na kaka yake Rahma. Kwa ndo najisikia raha. Hebu sikia nikwambie kitu. Mimi naona kama sasa hivi fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu tu. Yaani tusichoshane. Sijui unanielewa. Kaka yako si anakulinda sana. Sikia sasa, mwambie akuoe yeye. Mbwa nyi.
Shangazi, tunaenda wapi? Mbona umekaa?
Nono mwanangu, hata mimi tunapoenda sipajui. Alafu wewe si ndio ulioniambia kwamba nikienda nitakutana na mtu mbaya tena nitafukuzwa? Wewe si ndio ulionitabiria? Na kweli imetokea. Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Nono.
Walamini.
Naam.
Leo nimekutana na majanga ya kichizi damu yangu. Si katika harakati zangu nilipata simu nikakutana na mtu nimuuzie. Tumefanya biashara, tumemaliza kila kitu. Baada ya dakika 2 tu mimi natembea na shangana niita. We kaka simama. Nikasimama baridi, tuongee nini dada anataka kingine? Ananiambia eti simu haioni, wakati mimi nimemuona kabisa simu kaeka kwenye mkoba. Akaanza kunitia mwizi mwizi mwizi. Afu ananiambia eti inspector twende kituoni. Mimi nilivyosikia neno inspector afu nikajua huyu atakuja kunichoma, afu najua maumivu ya virungu vya jela baba. Sio poa. Nikasema hapa nikieta uzembe nitakamatwa, itakuwa kama apididi. Nitakandwa balaa. Mimi nikaamua nini? Nile chuchu. Yaani nikimbie baba. Yaani nimekimbia leo, nimekimbia mpaka nimefika hapa, nashukuru Mungu. Kwa hiyo yani hapa nilipofika hapa ndugu yangu, Nilikuwa naomba unistiri kama siku mbili tatu hapa nikae, nipoe mtaani kwako. Hapa yenyewe naogopa kufika mtaani. Kwa sababu nahisi yule inspector yule atakuwa ashapajua nyumbani afu itakuwa so.
Unajua mwanangu, nikwambie kitu. Tangu nimefika hapa, wewe ndio mtu wa kwanza kuwa na ukaribu naye. Na ndio rafiki yangu wa kwanza. Sasa unavyoniambia maneno hayo, hata mwenyewe pia anaanza kuniogopesha. Naogopa yani. Alafu isitoshe, geto lenyewe mwanangu ndio hili. Tunaishi watu wawili tu, mimi na sister. Na kustiri vipi? Haya, mbali na hapo. Kwa mfano mimi nikakuhifadhi humu ndani, alafu hao polisi wakatambua kwamba wewe mimi nimekuhifadhi humu ndani. Uone kama vile mbele yangu mimi kutakuwa na msala hapa. Au vipi kama sister akija kutambua kama mimi nimekuweka humu ndani afu ni mhalifu?
Huyu sister anapiga. Au askari ashafika nyumbani? Eh, halo. Nipo huku kwa rafiki yangu Lamini. Sawa, hapo nyumbani hamna mtu yote aliyekuja kuniulizia? Ah, hamna kitu. Nakuja sasa hivi. Kwa kaka.
Naam.
Dada kanipigia nene nyumbani kwa chai. Kama vipi tuingie wote tukanywe chai?
Hapana, siwazi. Mimi chai nitakunywa.
Sawa kaka, mimi naenda. Ila mtu yoyote akikuulizia, sema hujaniona. Kama ikibidi mwambie kabisa nimekufa, kwa sababu maskari wale wana mbinu nyingi sana. Take care kaka.
Poa kaka, swali. Da, mshikaji huyu. Mbona ananitia balaa nyumbani? Sasa atakuja kuniponza huyu. Mwisho siku ni jela. Ah, hapana. Huyo mshikaji kumkataa mapema huyo.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.